Mabosi Simba wajitoa sakata la Chama Robertinho. Uongozi wa Simba umepongeza maamuzi magumu yaliyofanywa na kocha mkuu wa timu hiyo Mbrazili Roberto Oliveira alimaarufu Robertinho, huku akiahidi kutomuingilia majukumu yake. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu mashabiki wa timu hiyo kupinga maamuzi ya mabadiliko ya kumtoa kiungo Mzambia Clatous Chama katika mchezo wa Ligi Kuu Bara waliocheza dhidi ya Mbeya City. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja Mkapa Dar, alitolewa Chama na nafasi yake kuchukuliwa na Pape Ousmane Sakho. Mabadiliko yaliyowakasirisha mashabiki wa timu hiyo na kuanza kulalamika. Meneja wa habari na mawasiliano wa timu hiyo Ali alianza kwa kukiri mabadiliko hayo yaliyoshitua wengi ya Robertinho kumtoa Chama katika dakika zile za mwanzoni. Aliongeza kuwa kwa upande wa utawala wao wamefurahi kuona wana kocha ambaye anaweza kufanya maamuzi magumu, na katika maisha huwezi kufanikiwa kama huwezi kufanya maamuzi magumu. Na nukuu maneno yake, kiukweli kila shabiki aliyekuwa uwanjani na aliyekuwa akiangalia mpira kupitia televisheni alishtushwa na mabadiliko ya mapema ya kumtoa Chama. Baada ya kushtuka, kuna watu ambao kama sisi viongozi tukaamua kusubiri kuona kocha wetu anataka kufanya nini. Alafu wapo waliosema huyu kocha hatufai, waliosema huyu kocha hatufai hadi sasa hivi wameshikilia msimamo huo. Maamuzi aliyofanya ni kwa maslahi ya timu. Kwa jicho lake la kiufundi aliona pamoja na ubora wote wa Chama, lakini kwenye mchezo ule alihitaji mtu mwingine. Kama uongozi na utawala, sisi tumefurahi kuona tuna mwalimu ambaye anaweza kufanya maamuzi magumu. Kwenye maisha huwezi kufanikiwa kama huwezi kufanya maamuzi magumu, alisema Ali.